Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana ndani ya channel hii. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Mara baada ya kumalizana na klabu ya Yanga Sport Club, sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kubakiza michezo 11 kumaliza mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo baada ya Simba kunyoshwa na watani zao wa jadi, hapa nazungumzia Yanga, Machi 8 katika uwanja wa Taifa kwa bao 1-0, goli lilofungwa na Bernard Morrison kunako dakika 44 ya mchezo. Wameweza kubakiwa na michezo 11 mkononi kukamilisha mzunguko wa pili ndani ya Ligi Kuu Bara. Michezo hizo 11 zilizosalia za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakutana na Singida United na mchezo wa pili ni ule dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo wa tatu Simba watakuwepo nyumbani kuwakaribisha Mwadui, wakati mchezo wa nne watakuelekea pale jijini Mbeya kucheza na Mbeya City. Mchezo wa tano watakuwa wanakutana na Tanzania Prisons, wakati mchezo wa sita ni ule dhidi ya Ndanda Sport Club. Mchezo unaofuata watakutana na Namungo FC, wakati mchezo wao wa nane utakuwa ni dhidi ya Mbao FC. Mchezo wa tisa watakutana na Alliance, wakati mchezo wa 10 watakuwa wanakaribishwa pale Tanga kumenyana na Coastal Union wagosi wa Kaya, na safari yao itaishia pale mkoani Kilimanjaro watakapokutana na Polisi Tanzania. Hizo ndo michezo 11 za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zilizosalia, wakati kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 68 huku wakiwa wamecheza michezo zao 27. Azam FC nafasi ya pili michezo 27 pointi 51 wakiwa wanafuatiwa na Yanga Sport Club mara baada ya ushindi wa goli 1-0 walipanda hadi nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 50 huku wakiwa wamecheza michezo 25 wakiwa na mechi mbili mkononi. Namungo FC nafasi ya 4 michezo 26 pointi 48, wakati Coastal Union wagosi wakawa wanashika nafasi ya tano michezo 27 pointi zao ni 43. Polisi Tanzania nafasi ya sita michezo 27 pointi 41 akiwa anafuatiwa na JKT Tanzania ambao wanashika nafasi ya saba wakiwa na pointi 39 wakiwa wamecheza michezo 27. Ruvu Shooting nafasi ya 8 pointi 39 michezo 27 wakiwa wanafuatiwa na Kagera Sugar na wanashika nafasi ya tisa kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 38 huku wameshuka uwanjani mara 27. Biashara United nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya pointi 38 sawia na Kagera Sugar, na huku kila timu ikiwa imecheza michezo 27 ambapo Biashara United hao wako nafasi ya 10 lakini Kagera Sugar wako nafasi ya 9, tofauti yao ikiwa ni idadi ya magoli. Tanzania Prisons nafasi ya 11 pointi 37 michezo 27 wakiwa wanafuatiwa na Lipuli FC na wanashika nafasi ya 12 wakiwa wamecheza michezo 27 kwa wamejikusanyia jumla ya pointi 33. Mtibwa Sugar nafasi ya 13 wakiwa na jumla pointi 31 wakiwa wamecheza michezo 27, wakati Mwadui FC wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 31 wakiwa wanashika nafasi ya 14 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Inayoshika nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar akiwa amecheza jumla ya michezo 27 na kujinyakulia jumla ya pointi 31, wakati Mwadui wako nafasi ya 14 michezo 26 pointi 31. Alliance nafasi ya 15 pointi 29 michezo 27. Ndanda FC wako nafasi ya 16 michezo 27 pointi 28. KMC nafasi ya 17 michezo 27 pointi 27, wakati Mbeya City wako nafasi ya 18 wakiwa wamecheza jumla ya michezo 27 wakiwa na pointi 27. Mbao FC nafasi ya 19 michezo 27 pointi 22, wakati Singida United wao wanaburuta mkia wakiwa na jumla ya pointi 12 kwa wamecheza mchezo 17 wakiwa na pointi zao hizo 12 na kusalia kunako nafasi 20 ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hii ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa unavyosimama kabla ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea kutimua vumbi kwa siku ya kesho. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia?
Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia ndani ya channel hii. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unatusikiliza. Pia nikuombe tu endelee kubaki na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uzako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kwa getu nikwambie bye bye.